Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Kuna habari ambazo zimetufikia hivi punde, ndugu mpenzi mtazamaji, kutoka huko nchini Libya zinazohusisha zaidi ya wahamiaji 150 kuhofiwa kufa maji kufuatia boti mbili kuzama kwenye pwani ya Libya katika bahari ya Mediterania. Zaidi ya wahamiaji 150 hawajulikani walipo baada ya boti walizokuwa wakisafiria kuzama kwenye pwani ya Libya katika bahari ya Mediterania. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR pamoja na walinzi wa pwani nchini Libya amesema miongoni mwa wahamiaji hao ambao wanahofiwa kufa maji ni pamoja na wanawake na watoto. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, msemaji wa walinzi wa pwani ya Libya Jenerali Ayubu Gasim amesema boti mbili zilizokuwa zimewabeba wahamiaji wapatao 300 zilizama umbali wa kilomita 120 mashariki mwa mji mkuu wa Libya, nazungumzia mji wa Tripoli. Lakini wahamiaji kadhaa wameokolewa. Amesema kiasi cha wahamiaji 137 wameokolewa na wamerejeshwa nchini Libya, na hadi sasa walinzi wa pwani wamefanikiwa kuupata mwili mmoja tu. Msemaji mkuu wa UNHCR Charlie Yaxley amesema kuwa watu 147 wameokolewa hadi sasa, na ameieleza ajali hiyo kama ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea katika bahari ya Mediterania kwa mwaka huu 2019. Nitanukuu maneno ya Yaxley: kundi la watu 300 liliondoka Khoms nchini Libya kwa boti. Tunaelewa kwamba walikuwa katika dhiki kubwa na awali waliokolewa na wavuvi wa eneo hilo na kisha walinzi wa pwani ya Libya. Maafisa wetu walioko kwenye eneo la tukio wanawapatia msaada pamoja na huduma za kimatibabu, alifafanua Yaxley ambaye ni msemaji mkuu wa UNHCR. Yaxley aliongeza kuwa kwa mwaka huu mtu mmoja alifariki dunia akiwa njiani kutoka Libya kuelekea Ulaya kwa kila watu 6 ambao walifanikiwa kufika katika mwambao wa Ulaya. Mkuu wa shirika la UNHCR Filippo Grandi amesema hili ni janga baya zaidi kuwahi kutokea kwa mwaka huu mwaka 2019. Katika ukurasa wake wa Twitter, Grandi amezitaka nchi za Ulaya kurejesha shughuli za uokozi katika bahari ya Mediterania ambazo mwanzoni zilisitishwa baada ya uamuzi wa Umoja wa Ulaya, na ametoa wito wa kumalizwa kwa swala la kuwashikilia wakimbizi na wahamiaji nchini Libya pamoja na kuongeza njia salama nje ya Libya. Amesema hatua hizo zinapaswa kuchukuliwa sasa kabla majanga zaidi hayajatokea. Ajali ya kuzama boti hizo imetokea wiki chache baada ya wahamiaji wengine 68 kufa maji wakati boti iliyokuwa ikielekea nchini Italia kuzama kwenye pwani ya Tunisia. Boti hiyo iliyokuwa na wahamiaji wengi wa Kiafrika ilizama muda mfupi baada ya kuondoka kwenye mji wa Zuwara nchini Libya kwa lengo la kufika nchini Italia. Mnamo mwezi Januari, kiasi cha watu 117 walikufa au hawakujulikana walipo katika pwani ya Libya na wengine wapatao 65 walizama baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama kwenye pwani ya Tunisia mwezi Mei. Hiyo ndo habari ambayo imetufikia hivi punde kutoka huko nchini Libya, kuzama kwa boti mbili ambazo kwa ujumla inadaiwa kwamba ilikuwa na watu zaidi ya 300 na watu 150 mpaka sasa hawajulikani walipo na wanahofiwa kufa maji. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, ni follow Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Bye bye. Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.